Kubwa inatusaidia, inatupa hasara, na kiwanda hiki sasa hivi kinafanya sio vizuri, inaenda kihasara. Tungeomba Mheshimiwa Rais na Waziri wa Viwanda yaangalie tu atusaidie kwenye ushuru, labda akitusaidia ushuru ushuke kwenye raw material, tunaweza tukashindana na watu wanaingiza gypsum board toka nchi za nje. Tunaomba sana serikali iangalie hili, na Mheshimiwa Rais tunakuomba sana, tunaomba tuangalie hili swala la ushuru kuhusu raw material ya paper. Ingekuwa 10% tunaweza tukashindana na watu wanaingiza hiyo mapepa toka nje, gypsum board toka nje.
Okay, mnapata hasara
Sasa hivi tunayo kubwa almost 30%.
kama shilingi ngapi hivi?
Ni pesa nyingi. Karibia unachukulia kwa mwezi karibia milioni 30. Na kaa ukifikiria hapo hapo hii kiwanda kinatoa ajira. Mtu anachimba gypsum, tunatuma magari zetu kwenda kununua gypsum pale, inaleta hapa. Kwa bidhaa yote inayotumika hapa ni ya Tanzania. Na gypsum board hii ni nzuri kushinda zile za nje. Kiwanda hiki ni kikubwa sana, kinaweza kikazalisha gypsum nyingi sana, lakini changamoto ni hiyo ambaye ni ushuru tuliokuwa nao.
Labda
Tatizo hili lina kipindi zaidi ya mwaka. Tunajaribu kuongea na tunaomba waziri atusaidie na waziri wa finance atusaidie na Mheshimiwa Rais atusaidie kuangalia swala hilo la raw material, hasa hiyo pepa ije iwe 10% na makaa ya mawe ya Kiwira bei ishuke, sio dola 100 au sio dola 150.
mmeajiri wafanyakazi.
Tungekuwa na wafanyakazi zaidi ya 1000, lakini sasa hivi tuna wafanyakazi kama 200 au 300, na hao tena bado ni shida, kwa sababu kiwanda hakizalishi, kipo, bei bidhaa zetu zinakuwa ghali kwa sababu ya raw material ni ghali. Kama tungefikiriwa kusaidiwa kwenye ushuru hapo kuhusu hiyo karatasi tunaagiza, ambayo karatasi hapa Tanzania haipatikani, pangekuwa na 10% au ingekuwa chini yake hapo, tungeajiri watu wengi, kiwanda kingefanya masaa 24 kazi na tungeongeza, kiwanda kingepanuka. Tupo kwenye hali mbaya sasa hivi. Kiwanda hakifanyi vizuri, kinapata hasara, na tunaomba serikali itusaidie. Ni changamoto kubwa kwa sababu kiwanda hakifanyi vizuri, kiwanda kina hasara. Kwa hiyo kiwanda kina hasara, utafanya vipi? Tunajaribu kuongea na serikali itusaidie kwenye hizi ushuru, at least kiwanda kianze kupata faida, kingeweza kuangalia na wafanyakazi na kila kitu. Shida kubwa sasa hivi kiwanda kinapata hasara. Tunaiomba serikali itusaidie kwenye ushuru na nini, ili kiwanda hii pawe na nafuu ya uzalishaji, tushindane na ushindani uliokuwa ndani hapo, kiwanda kipate faida. Kikipata faida, wafanyakazi wote watakuwa na maisha bora. Na mimi ninamuunga mkono rais, ataiangalia tu kwa sababu ni nchi ya Tanzania, nchi ya viwanda.